Hii ni Fumo 255 na hapa ni Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na kubwa ni Stephane Aziz Ki. Je, ni kweli kiwango chake kimeshuka? Na zipi sababu zinazopelekea wadau wa soka kuliona hilo? Kabla ya yote, hizi ni takwimu zake tangu msimu wake wa kwanza Young Africans mpaka hivi sasa, ili tuzipime na tupate uhalali wa kusema ameshuka ama la, na sababu za kushuka huko ni zipi. Stephane Aziz Ki katika msimu wake wa kwanza ndani ya Young Africans alifunga magoli 9, asisti 3. Hapa alikuwa chini ya kocha Profesa Nabi. Msimu wa pili wa Aziz Ki hapa akiwa chini ya kocha Gamondi amefunga magoli 21, mengi yakiwa nje ya boksi na mabao 3 kati ya hayo 21 yakiwa ni ya penati. Msimu huu wa tatu kwake ambapo mpaka hivi sasa katika michezo takriban 10 amefunga goli 1, asisti 3. Hapo tumemaliza kwenye takwimu. Tuje sababu ambazo tunaziangazia hapa, tunaona je, ameshuka ama la. Mfumo wa Yanga uliomfanya Stephane Aziz Ki kufanya vizuri msimu uliopita sio huu unaotumika sasa na kocha Miguel Gamondi, na hapa ndipo tatizo tunaposema lilipoanzia msimu huu. Mfumo wa Gamondi wa msimu uliopita ulikuwa unamfanya Stephane Aziz Ki akimbie eneo kubwa la uwanja. Ukiangalia umbile la Stephane Aziz Ki sio umbile ambalo linamwezesha kukimbia umbali mrefu na kudribo mpira kutoka katikati ya uwanja mpaka eneo la goli la timu pinzani. Hivyo kwa sababu alikuwa akimbii eneo kubwa la uwanja, ndiyo sababu ya kwanza ya Aziz Ki kufanya vizuri msimu uliopita. Alichokifanya kocha Miguel Gamondi msimu uliopita, alilipunguza eneo la kutumika kwa Stephane Aziz Ki. Aziz Ki akawa anacheza eneo dogo sana, mita 35, mita 30 kuelekea katika goli la timu pinzani, na ndipo alipofanya vizuri kwa kuwa alikuwa hatumii eneo kubwa la uwanja, na alifanya vizuri kwa sababu lile eneo mipira mingi ikawa inadondoka, mipira ya pili ambayo ilikuwa inapigwa mabeki wanaokoa, Aziz Ki akawa anakutana nayo na kufanya rebound na kufunga tu ama kuscore. Lakini pia mipira mingi ya faulo iliyokuwa inapatikana ndani ya Young Africans, Aziz Ki alikuwa mpigaji nambari 1 msimu uliopita, na hata mipira ya kutenga ambayo ni ya penati msimu uliopita, yeye Azizi Stephane Ki ndio alikuwa namba 1 mpigaji wa mipira hiyo, tofauti na sasa ambapo mipira mingine inayopatikana katika mapigo ya namna hiyo ya kutenga inatumika hata na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Kwa hivyo Aziz Ki ule utayari au timamu wake ulikuwa unaonekana kwa sababu alikuwa hatumii nishati kubwa ndani ya uwanja, kwa maana ya kutumia nguvu kidogo katika kukimbia eneo la uwanja ambalo si eneo kubwa. Hii ni tofauti sana na anavyocheza msimu huu. Msimu uliopita alikuwa kama mshambuliaji wa mwisho, eneo la mwisho la timu pinzani, na hivyo kupata nafasi sana za kufunga. Sasa tatizo la Stephane Aziz Ki ambalo linamfanya hafungi magoli msimu huu ni mfumo wa kocha Miguel Gamondi na namna anavyompanga au anavyotumika Stephane Aziz Ki ndani ya kikosi cha Yanga msimu huu. Kwa msimu huu hachezi katika ile nafasi, maana Yanga sasa wanaye mchezaji ambaye anacheza katika ile nafasi, lile eneo Prince Dube amekuwa sasa ndio eneo analolicheza, lakini pia Clement Mzize, bila kumsahau Jean Baleke, hawa wote wamekuwa wakicheza eneo lile ambalo Stephane Aziz Ki alikuwa akilitumikia. Kwa mazingira hayo, unaangalia msimu huu aina ya mshambuliaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga, unaona wazi kwamba Stephane Aziz Ki ni nadra sana kupata matokeo ya kuridhisha kama msimu uliopita. Linamnyima mwalimu lile chaguo la kumweka Aziz Ki kwenda kusimama pale alipokuwa akicheza msimu uliopita kutokana na uwepo wa Prince Dube, Jean Baleke pamoja na Clement Mzize ambao wote hawa sasa wanatumika katika eneo lile. Lakini pia ukiangalia yale majukumu mama ambayo Aziz Ki alikuwa akiyafanya msimu uliopita, wachezaji wenzake walikuwa wanampikia yeye nafasi nyingi sana, walikuwa wanamfungulia yeye njia, kitu ambacho kwa sasa hafanyiwi, bali yeye sasa ndo anatumika kuwatengenezea nafasi wakina Prince Dube, kitu ambacho sasa amejikuta akipoteza sasa magoli kutokana na sababu hizo za mfumo uliobadilika wa kocha Miguel Gamondi. Msimu uliopita zile korido za timu pinzani zilikuwa zinafunguliwa mara nyingi na viungo wa Yanga na mabeki wa pembeni pamoja na mawinga, lakini msimu huu Young Africans imekuwa sio timu ya kuifungua timu pinzani. Kwa msimu huu Dead Man Runners, Yanga hawatengenezi sana hizo nafasi, ila kwa msimu uliopita zilikuwepo nyingi. Aziz Ki alikuwa akinufaika na njia hizo ambazo Miguel Gamondi alikuwa akizitumia chini ya wachezaji wake ambao nao walikuwa wakifungua milango ya timu pinzani ukilinganisha na msimu huu. Msimu huu yeye ndio anatakiwa kuwatengenezea nafasi wenzake wakina Prince Dube. Kwa hiyo majukumu na nafasi aliyokuwa anatumikia kwa msimu uliopita na msimu huu ni vitu viwili tofauti, na ndiyo kitu ambacho kinaonekana kiwango chake kushuka. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike na kucomment.